Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo nipo hapa na mwendelezo wa vipindi vyetu vinavyohusu mambo ya unajimu wa mambo ya nyota. Lakini pia mimi Dr. Mandoto huwa natoa tafsiri ya mambo ya ndoto. Kama utapata mtihani, kama kwenye mambo ya kujua mambo ya ndoto yako, labda umeota ndoto haujui inamaanisha nini, pia unaweza kunipigia simu nikaweza kukupa tafsiri. Lakini pia kama una mambo ya nyota, unataka kujua nyota yako, siku yako ya bahati, namna ya kuweza kupata pete itakayoweza kukupa mafanikio kwa haraka kupitia nyota yako, namna ya kuweza kuhusiana na mtu wa aina gani mwenye nyota gani ili mapenzi yenu yawe ni ya furaha na amani, namna ya kuweza kuhusiana na mtu yoyote kimahusiano, iwe tajiri yako, bosi wako, mtu yoyote ile kwenye mapenzi, kwenye ndoa, unaweza kufanya mawasiliano kwangu nikaweza kukupa maana na nikakuongoza namna ya kuweza kufanya. Lakini siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya mambo ya unajimu wa mambo ya nyota, na nataka nikupe elimu ambayo nafikiri ulikuwa huwezi kuijua, lakini kupitia vipindi hivi nitakupa elimu. Na siku ya leo nataka nikufahamishe elimu ambayo ni ya kiufupi sana, ambayo itakufanya uweze kuitambua nyota yako ni nyota ya aina gani, pia ujue una tabia gani za nyota hiyo ili kuweza kuhusiana na tabia hizo, kwa sababu itambulike kwamba kama wewe nyota yako ni nyota ya aina fulani, halafu haujatambua nyota hiyo inahitaji tabia gani, unakuwa unakwenda tofauti kitabia na nyota yako, ina maana hapo unakuwa unapishana na mafanikio yako. Labda kwa mfano tukichukulia, unaweza ukawa una nyota inayohitaji uwe mkarimu, lakini wewe kitabia ukawa si mtu mkarimu, ukawa ni mtu mwenye roho mbaya. Kwa hiyo hapo utakuwa nyota yako umepishana nayo. Kwa hiyo nataka nikupe elimu hii ili kwanza utambue nyota yako, lakini pia uweze kujua tabia zinazoendana na nyota yako ili uweze uishi kwenye tabia hizo ili uweze kufanikiwa. Na siku ya leo nataka nikuletee nyota ya samaki. Nyota hii ya samaki ni nyota inayotawala kwa watu wenye jina linalokuwa linaanziwa na herufi L. Kama wewe herufi yako ya jina inaanziwa na L, usipate tabu kujua nyota yako, ujue wewe nyota yako ni samaki na tabia zako ni hizi ninazokwenda kusema. Na pia nitakuelekeza mbali ya hizi tabia. Wewe unapojua tabia zako, lengo letu tunataka uweze kucheza ndani ya tabia zako ili uweze kuishi ndani ya nyota yako ili uweze kwenda kwenye mafanikio. Maana pia hata hizi tabia ndo zinaendana kwamba wewe uweze kufanya kazi gani na uenende katika kazi hiyo, uende vipi ili uweze kupata mafanikio kupitia nyota yako inavyokuelekeza. Sasa nikianza moja kwa moja, mtu yoyote mwenye herufi yenye jina la mwanzo linaloanziwa na L, inasema yeye ni mtu wa vitendo. Yeye ni mtu wa vitendo mwenye hisani na anayejipanga vizuri kimaisha. Huyu mtu ni mtu wa vitendo na mwenye hisani. Tunaposema hisani, ni mtu mwenye shukurani ama ni mtu anayeweza kusaidia watu wengine. Kwa hiyo huyu mtu kitabia yake ni mtu wa vitendo, mtu mwenye hisani na aliyejipanga vizuri kimaisha. Huwa anapata ajali mara kwa mara. Kwa hiyo kama wewe ni mtu ambaye nyota yako ni hii L, kwanza ukae na kujua nyota hii inatawaliwa na ajali. Kwa hiyo kama wewe nyota yako ni L, ikatokea kwamba labda ni dereva, ukae na kujua, uwe makini, kwa sababu nyota hii inatawaliwa na mambo ya ajali. Kwa hiyo mara nyingi unapokuwa barabarani kama ni dereva uchukue tahadhari. Lakini pia kama wewe Mungu ameshakujalia neema, kwa sababu tukiona nyota hii pia inamilikiwa na watu wengi ambao ni matajiri na ni watu wanaofanikiwa, kwa sababu inasema mwenye herufi hii ni mtu mwenye hisani anayejipanga vizuri kimaisha. Sasa kama ni mtu mwenye anayejipanga vizuri kimaisha, mara nyingi tunajua ni mtu ambaye aliyofanikiwa ama ni mtu ambaye anayemiliki mali ama anayemiliki utajiri wa kutosha ama anayemiliki biashara kubwa. Kwa hiyo katika kumshauri mtu huyu katika tabia ya nyota yake hii, asiwe ni mtu ambaye anaendesha gari yeye mwenyewe. Kama Mwenyezi Mungu amekujalia neema juu ya nyota hii, umefikia kuwa ni mtu mwenye uwezo, mwenye wadhifa fulani, basi epuka kuendesha gari lako wewe mwenyewe. Ni vizuri ukaajiri dereva akawa anakuendesha kwa ajili ya kuepusha hizi ajali za mara kwa mara ambazo zinaonekana katika nyota yako. Lakini pia kitu kingine, mtu mwenye nyota hii ya samaki, kitu ambacho anachotakiwa kuchukua tahadhari nacho ni kwenye mahusiano, kwa sababu inaonekana kwamba anaweza asipokuwa makini kwenye mahusiano, anaweza akawa ni mtu mwenye kubadilisha wanawake mara kwa mara. Yaani mahusiano kwake yanaweza yakawa ni changamoto kulingana na hii tabia yake ya kinyota inavyoonekana. Kwa hiyo anachoweza kukifanya, inatakiwa ajue kabisa kwamba mahusiano yake yatakuwa na changamoto, yatakuwa na hasira ama kero za aina mbalimbali, lakini yeye kulingana na nyota yake, nyota zinamsihi aendelee kuvumilia mahusiano hayo, kwa sababu hata huyo anayemuona ni kero Akimuacha akioa mtu mwingine, na huyu mtu pia atakuwa baada ya muda atamuona kwamba ni kero, kwa sababu hii ni kulingana na tabia ya nyota yake. Na ndio maana mtu mwenye nyota ya samaki mara nyingi anakuwa ni mtu anaohangaika hangaika. Kwa hiyo hata mahusiano yake akifanya mchezo, asipoijua nyota yake kwamba ni nyota ya uvumilivu anaotakiwa kwenye mahusiano awe ni mtu mvumilivu, anaweza akajikuta kila siku kama ni mwanamke anaachwa na wanaume, au kama ni mwanaume kila siku anawaacha wanawake. Kwa hiyo njia pekee ya kuweza kulidhibiti hili ni yeye kuwa mvumilivu katika mahusiano. Lakini mtu huyu kwa tabia yake hii tunayoiona kwamba ni mtu ambaye anaokuwa anastawi kimaisha, kwa sababu anakuwa amejipanga vizuri. Kwenye biashara pia mtu huyu mara nyingi anafanikiwa kiwepesi. Kwa hiyo kama wewe unakuwa una mpenzi wako ambaye nyota yake ni hii tunayosema hapa ni ya samaki, na labda ni mwanamke wako, wewe mwanamume labda umeajiriwa sehemu, unaweza na kushauri pia uweze kufungua biashara ili mwanamke wako huyu aweze kuisimamia, kwa sababu kuna mafanikio makubwa sana kwa mtu mwenye nyota ya samaki kibiashara, kwa sababu huyu ni mtu ambaye mipango yake inakuwa inanyooka. Kitu ambacho anachotakiwa mtu huyu pia ujue, kama mke wako ana nyota ya samaki, pia mwanamke huyu anaweza akawa pia ana marafiki. Marafiki ni wengi, ana rafiki huyu, ana rafiki huyu, ana mahusiano na mtu huyu na huyu. Kwa hiyo pia wewe kama mke wako ana nyota ya samaki na ni mkeo, unatakiwa uondoe wivu. Usiwe na wivu, kwa sababu huyu mtu anakuwa mara nyingi sana anakuwa na mahusiano ya watu wa aina mbalimbali, si mahusiano ya kimapenzi, lakini ni mahusiano ambayo anaweka watu hao karibu. Mpaka hapo naamini utakuwa umejifunza vya kutosha juu ya nyota hii ya samaki, na herufi yake tumesema ni L. Naamini utakuwa umejifunza na umepata elimu ya kutosha namna ya tabia zako, namna ya kuweza kucheza ndani ya tabia zako, ni vitu gani ufanye ili upate kufanikiwa. Lakini pia kama ni mwanamke ujue namna gani ya kumvumilia mtu mwenye ndoa, mwenye nyota hii ya samaki kama ni mumeo. Lakini pia kama ni mwanaume umvumilie vipi mke wako mwenye nyota hii ya samaki, kwa sababu tumesema ni watu wa ambao wanakuwa wanawavuta watu karibu kwa urahisi. Na kama ni mwanaume unaweza ukajikuta kila siku unabadilisha badilisha wanawake kulingana wanakuuzi na kukukera, lakini nyota zinakuonyesha unatakiwa kuwa mvumilivu, kwa sababu hata huyo unayemuona sio kero, ukimvuta karibu yako atakuwa ni kero kwa sababu ya nyota yako. Kwa majina anaitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa wa tiba asilia Afrika Mashariki, lakini pia mimi ni mtafsiri wa mambo ya ndoto na pia ni mnajimu wa mambo ya nyota. Kama unataka kuwasiliana na mimi kwa ajili ya kuweza kupata ushauri juu ya nyota yako, kwa ajili ya kuweza kutatuliwa shida yako yote inayokusumbua, kwa ajili ya kuweza kupewa pete ili mambo yako ya nyota yako ikae vizuri, kwa ajili ya kuweza kufunguliwa vifungo mbalimbali ama kuelekezwa namna ya mahusiano uliokuwa nayo na mtu, uhusiane na mtu aina gani, wa nyota gani, unaweza kunitafuta kwenye namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 06 0763 38 18 85. Nitarudia namba zangu za simu ni 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Mpaka hapo nimefikia mwisho wa kipindi changu siku ya leo, lakini nikuombe uendelee kunifuatilia kwenye chaneli yangu ya YouTube. Utaandika Dr. Imani Mandoto ukiwa kwenye mtandao wa YouTube, na utaweza kupata chaneli yangu ya Dr. Mandoto. Utaweza kujifunza mambo mengi ya mambo ya nyota, mambo ya pete, siku ya bahati, namna gani cha kufanya ili upate kufanikiwa kupitia chaneli yangu hiyo. Lakini pia utapata elimu inayohusu ndoto. Lakini pia nikushukuru kwa